Dar es Salaam.
Klabu ya Azam FC ya Dar es Salaam itapeleka kikosi cha kwanza katika michuano ya Kombe la Kagame kwa vilabu bingwa vya nchi za Afrika Mashariki na Kati, tofauti na ilivyoelezwa awali kwamba klabu hiyo itatumia kikosi cha pili katika michuano hiyo. Azam itashiriki mashindano hayo itakayofanyika Dar es Salaam pamoja na mabingwa wa Tanzania Bara Yanga, ikiwa imepangwa kundi C pamoja na Malakia FC ya Sudani Kusini, Adama ya Ethiopia na KCC ya Uganda. Taarifa kamili na mwandishi wetu Steve Moyo.
Akizungumza na Star TV, afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amethibitisha timu yao itapeleka kikosi cha kwanza katika michuano hiyo, wakiwemo wachezaji wapya wa kutoka nje ya Tanzania iliyowasajili msimu huu. Amesema agizo la Baraza la Soka kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA la kuitaka timu yao kupeleka kikosi cha kwanza halikuwa na msingi, kwani wao walishapanga kufanya hivyo.
Tumesema kwamba Kagame ni michuano ambayo tunaiangalia kwa upeo mkubwa sana na ni sehemu yetu ya maandalizi. Kwa hiyo wachezaji wetu wa kimataifa wote tutawatumia kwenye michuano ya Kagame kwa maana ya kujiweka vizuri. Wachezaji wetu wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tunawatumia kucheza michuano ya hawapo kwenye timu ya taifa tutawatumia, lakini tuna vijana wetu kama kina Joseph Kimwaga, kina Mudathiri ambao kwenye timu ya taifa, kina Malik tutawatumia kwa ajili ya kina Kevin tutawatumia, kina Friday kwa maana ya kuwapa uzoefu katika michuano ya kimataifa.
Aidha, Maganga amezungumzia maandalizi yao kwa michuano hiyo ya kombe ligi kuu ya msimu ujao na michuano ya kombe la shirikisho ya Afrika itakayoshiriki msimu huu.
Kesho tunatarajia tena kuwa na mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya timu ya JKT Ruvu, mchezo ambao tutaucheza katika uwanja wa Azam Complex saa 10 jioni. Itakuwa tena ni moja ya mwendelezo wa kujipima nguvu kwa timu yetu, lakini kama hiyo haitoshi, timu itasafiri kuelekea Tanga ambapo tarehe 11 tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports, timu ambayo imepanda daraja msimu huu, na tarehe 12 tutacheza na timu ya Coastal Union ya Tanga katika mchezo mwingine wa majaribio ili kujiweka vizuri katika michuano ya Kagame.
Wiki iliyopita CECAFA kupitia rais wake Leodegar Tenga ilitoa onyo kwa timu zitakazoshiriki kombe la Kagame kutopeleka vikosi vya pili katika mashindano hayo, na iliiandikia barua rasmi Azam kupitia shirikisho la soka Tanzania TFF baada ya kuwepo taarifa timu hiyo ilitaka kupeleka kikosi cha pili katika mashindano hayo. Steve Moyo, Star TV, Dar es Salaam.
Wakati habari